Hello, nikupe maua yako kwa kuendelea kuwepo kwenye channel yetu. Kama nilivyokuambia, Christina ameweza, yani Christina Shusho ameweza sana sana sana. Huyu ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, ni mkongwe sana kwenye game, zaidi ya miaka 20 akimtukuza Mungu kwa kutumia nyimbo za Injili. Najua utakuwa unamfahamu maana ni maarufu na nyimbo zake zinapendwa sana sana sana. Sasa kaa na mimi nikwambie Christina Shusho ameweza vipi. Okay, labda nikwambie tu kwamba hapa ni Mheshimiwa Rais Jakaya Kikwete alikuwa akiingia kwenye ukumbi wa Mlimani City akiongozwana na Christina Shusho, na moja kwa moja bila kupoteza muda, Mheshimiwa Rais mstaafu Rais Jakaya Mrisho Kikwete alienda na kuanza kutoa speech ya kwa nini amealikwa hapo siku ya jana usiku kwenye ukumbi wa Mlimani City tarehe 13 mwezi wa pili mwaka 2025. Sasa basi nikwambie tu kwamba Mheshimiwa Jakaya Kikwete ndiye aliyekuwa mgeni rasmi wa jambo la Christina Shusho, na jambo lenyewe ni hili hapa. Mwenyewe amesema ni 2 in 1, yani siku ya jana usiku ameweza kuzindua mambo mawili makubwa, na hayo mambo yote yamezinduliwa na Mheshimiwa Rais Jakaya Mrisho Kikwete akiambatana na watu wake. Lakini pia hii sherehe nzima iliyofanyika Mlimani City ilihudhuriwa na watu maarufu wengi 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 ambao walikuwa hapo kumsapoti Christina Shusho. Sasa hapa Mheshimiwa Rais ndio tayari alikuwa ameshazindua ni kitu gani hicho. Sasa na wewe kaa hapa na kwambia kwamba kitu chenyewe ni kwamba Christina Shusho amefungua vitu viwili. Kitu cha kwanza ni duka la mavazi. Yes, Christina Shusho amefungua duka la mavazi linaloitwa Mama Mkwe Collection, na hapa ndivyo alivyotumia wasanii, watu maarufu wa Bongo Movies kufanya modeling ya baadhi ya nguo ambazo zinapatikana au design ya mavazi ambayo inapatikana kwenye Mama Mkwe Collection. Na hapa amelenga yale mavazi ya stara, mavazi ya heshima kwa wanawake, ndivyo maana akaita jina la duka lake ni Mama Mkwe Collection. Sasa hilo ni jambo moja tu ambalo aliweza kulizindua jana, lakini analo jambo lake lingine. Kwanza tumalizane na hili, ni kuonyeshe baadhi ya mavazi ambayo yapo hapo unayaona live bila chenga. Umeyaona? Ehe, mabodo walikuwepo, kina Mwanaheri, kina mama fulani hivi ambao wanaigiza kwenye Bongo Movies tofauti tofauti. Nyie wenyewe mkiwaona mtakuwa mnawajua, au kwa wale ambao walihudhuria event basi waliwaona live bila chenga na watakuwa wanawajua. So haya ni baadhi ya hayo mavazi na style tofauti tofauti ambazo zitakuwepo hapo Mama Mkwe Collection. Kwa hiyo sisi tunampa hongera sana sana sana. Mziki pamoja na biashara ni vitu vizuri sana kuvifanya kwa mtu ambaye ni maarufu na hata mtu ambaye sio maarufu. Biashara ni kitu kizuri sana. Sasa nikuonyeshe tena kabla sijakwambia jambo la pili ambalo Christina Shusho amelifanya, na hilo ni kubwa sana kuliko hata hii brand ya mavazi ambayo ametuonyesha hapa sasa hivi. Mama Mkwe Collection ndio duka lake jamani, muende mkamsapoti mtumishi wa Mungu, muende mkasapoti mambo mazuri na jitihada nzuri anazozifanya kwenye jamii. Na tuendelee sasa hapa kwenye jambo la pili, kwa sababu naona hii video ya mavazi itakuwa ni ndefu sana. Jambo la pili ambalo Christina Shusho amelizindua jana ni kampuni au duka lake la nyumba. Mwenyewe anaita duka la nyumba, si umeelewa eh? Yes, anasema hili duka la nyumba litawezesha sisi Watanzania wa kawaida kumiliki nyumba. Anasema watu wengi wanapanga, lakini wakimaliza kupanga zile nyumba zinakuwa sio za kwao. Sasa yeye amekuja na duka la nyumba kwamba utaenda kupanga kwenye nyumba ambazo wao na kampuni yake wamejenga, wewe utakuwa ukilipia kodi na baadaye hiyo nyumba inakuwa ya kwako. Kwa hiyo hiyo ndio jambo zuri sana ambalo Christina Shusho mtumishi wa Mungu ametuletea kwenye jamii. Na hiyo kampuni inaitwa Fiansco kama sijakosea. Fiansco. Okay, hapo utanisahihisha, lakini nitakuandikia hapo chini Jina la kampuni, na utaenda pia, nitakuandikia pia na duka la nguo ambalo Christina Shusho ameweza kulizindua siku ya jana kwenye Mlimani City. Na baada ya uzinduzi huu akaamua kutoa zawadi kwa watu mbalimbali ambao walifika hapo, ambao yeye aliwaandaa na kuwapa zawadi ya nguo hizo ambazo Mama Mkwe Collection inatengeneza. Sasa pamoja na yote hayo, mimi binafsi kitu ambacho kimenivutia kwanza ni ukuaji kwa hawa waimbaji. Unajua mwimbaji yes, una kipaji yes, lakini kitu gani kingine cha ziada ambacho unaweza ukaleta kwa jamii na umaarufu wako ukawa umekusaidia? Kampuni inaitwa Finsco jamani, sio Fiansco. Finsco, lakini nitakuandikia hapo chini. Kwa hiyo wewe utaiona hapo na utaenda kujipatia nyumba yako live kabisa bila chenga. Sasa ukiachana na hivyo, watumishi mbalimbali pia wa Mungu ambao wanaimba waliweza kuhudhuria pia hapo kwenye ukumbi wa Mlimani City, na waliweza kutumbuiza, na watu wamekuwa wakiwasema pia watumishi kutokana na mavazi yao. Sijajua wewe utakuwa na sei gani, lakini mimi niko hapa kukuhabarisha mambo mazuri ambayo yaliendelea. Huyo ni mtumishi wa Mungu Bella Kombo, alikuwepo na alitumbuiza kwenye jambo la Christina Shusho. Sasa hapa ni Mheshimiwa Rais akimpongeza mwanamama Christina Shusho kwa kuweza kufanya mambo makubwa hapa Tanzania, na mwenyewe alivyohojiwa alisema kwamba mikopo ya Mama Samia imeweza kumfanya afike hapo, kwa sababu yeye amekuwa ni mkopaji mzuri, amekuwa akikopa na kurejesha kwa kidogo kidogo mpaka alivyoaminika na kuweza kukopa pakubwa, na sasa ameweza kuanzisha kampuni hizi mbili au maduka haya makubwa mawili. La kwanza likiwa ni Mama Mkwe Collection na la pili likiwa duka la nyumba. Jamani, muende kwa Christina Shusho, kila mtu apate nyumba. Amehamasisha jamani, sisi watu wote ambao vipato vyetu bado, twende kwake tukapate nyumba. Tunapanga, lakini mwisho wa siku kodi zako zinatumika kama vile ndio unanunua nyumba. Kwa hiyo hilo ni jambo zuri sana ambalo mimi binafsi limenikosha. Sijajua wewe mwenzangu ambaye unaipokea hii taarifa litakuwa kwako limekufikia vipi, au utakuwa una maswali gani? Basi yote hayo unaweza ukayaweka hapo kwenye comment, na pia usiache kusubscribe, kulike na kucomment, kwa sababu wewe ndiye mdau wetu mkubwa. Hawa ni baadhi, inaitwa Finsco kama nilivyokuambia, Finsco Africa. Hawa ni baadhi ya watu maarufu ambao walikuwa wakiingia kwenye uzinduzi huo wa mambo, na hawa wengine walikuwepo hapo nje wakiendelea kupiga story na kuingia ndani kwenye jambo la Christina Shusho. Uzuri ni kwamba alipata bahati ya sapoti ya watu maarufu wengi kwenye jambo lake, na pia watu wengi walikiri kuburudika usiku huo na walikuwa surprised na mambo ambayo yaliendelea.